Msanii, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo WHOZU kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa kwa umma, nami naisoma kama alivyoitoa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza na pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mungu kukuweka hai. Katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo, huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuwaacha wazazi kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uachie faragha yao na wenzio wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya mziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa TOO Much Money. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa na kuwa WHOZU ambaye natambulika na nafanya makubwa kwenye tasnia ya mziki. Kama ilivyo hatua za ukuaji, imefika wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na TOO Much Money, na vile vile mimi nisimame ili nami nije kutengeneza kina WHOZU wengine. TOO Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa WHOZU hayupo tena chini ya TOO Much Money. Asanteni TOO Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia. Asanteni TOO Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.